Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo na ninakukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika clip, lakini wewe ambaye ndio kila siku ni subscriber na ni mtu ambaye uko katika madhabahu hii kila siku, basi ninakukaribisha, karibu tena. Na leo ni siku nyingine tena ya kupata kulisikia neno la Mungu. Na leo hii nimeandaa somo, topic inasema kuwezekanika kwa yasiyowezekanika. Bwana Yesu asifiwe. Kuwezekanika kwa yasiyowezekanika. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakualika Roho Mtakatifu, karibu upate kuzungumza na kusema nasi. Ninajifunika kwa damu ya Yesu ninapoanza masomo haya, sauti yangu naificha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ninaomba ukapate kumfungua mtu huyu ambaye anasikiliza siku ya leo, akapate kuelewa somo hili, akapate kujua na akapate maarifa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ninamkemea yule anayezuia, ninamkemea yule anayeleta upofu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafunga kila roho zote za distraction katika jina la Yesu Kristo, amen. Kuwezekanika kwa yasiyowezekanika. Ninaposema kuwezekanika kwa yasiyowezekanika, inamaanisha kwamba kuna mambo ambayo hayawezekaniki. Kwa hiyo yale ambayo hayawezekaniki, hayo yanawezekanika. Sasa yanawezekanikaje? Yanawezekanika kwa sababu yule ambaye anasababisha yawezekanike ni mtu ambaye tayari anayajua yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu unaweza let's say mtu ambaye ameinvent, ambaye ameanzisha kompyuta. Kuna features za kompyuta ambazo mimi na wewe tunaweza tukawa tuzijui. Lakini yule ambaye alianzisha hii kompyuta, hizo features akawa anazifahamu na akazifungua. Sisi tukaona kile kitu kilikuwa hakiwezekaniki, lakini kwa sababu yeye anazijua hizo feature akafanya kwa urahisi, kwa sababu kwake kinawezekanika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo hivyo sawa na Mungu. Kwa yale ambayo hayawezekaniki sisi kwetu sisi wanadamu, kwa Mungu yanawezekanika. Kwa sababu gani? Mungu ndio ambaye ameumba mbingu na nchi na kila kinachoonekana na kisichoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yeye ameumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, inamaanisha Mungu yuko juu ya vyote. Ninaposema vinavyoonekanika na visivyoonekanika, inamaanisha visivyoonekanika ni roho, spirits. Malaika hawaonekaniki, shetani haonekaniki. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo yeye ameumba. Kwa hiyo hata shetani Mungu yeye amemuumba, malaika au Mungu amewaumba, na vitu vyote vingine vinavyoonekanika Mungu ameviumba. Hata tunapoona hata madaftari tunasema yameumbwa kwa sababu gani? Mungu ndio ameweka utashi kwa binadamu kufanya hiki kitu. Mungu ameweka utashi kwa binadamu kwa ajili ya kutengeneza simu. Mungu ameweka utashi na maarifa kwa binadamu akatengeneza kile ambacho kinatengenezeka, lakini sana sana katika ule uumbaji wake moja kwa moja. Kwa hiyo Mungu anayajua hayo yote. Kwa hiyo kwa mwanadamu ambaye hajaumba, simaanishi vitu vya kutengenezeka kama nilivyovisema, ila vile ambavyo mwanadamu hajaumba, kwa hiyo hawezi kuvifanya tena, kwa Mungu vinawezekanika. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika ile Isaya 11:6, neno la Mungu linasema, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi. Ndama, sio kama tunafuatana hapa. Mbwa mwitu atakaa pamoja na nani? Mwanakondoo. Chui atalala pamoja na nani? Mwanambuzi. Ndama na mwanasimba na kinono watakula pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la feri. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatatokea ukisoma kwenye hii Isaya kuanzia ule mstari wa 4. Haya ni mambo ambayo, au ukasoma kuanzia mwanzoni kabisa, ni mambo ambayo yatatokea atakapokuja mwana wa Adamu, atakapokuja Bwana Yesu. Sasa hii ni Isaya, ni kitabu cha unabii kabla ya Agano Jipya. Wanasema kutatokea katika shina la Yese.
Katika ukoo wa Yese atatokea huyu ambaye atakayetokea, atakapokuwako, haya ndio ambayo yatatokea. Sasa hapa ni kama fumbo. Haya ndio atakayotokea, inamaanisha yatatokea mambo ambayo atafanya mambo ambayo kwa mwanadamu hayawezekaniki. Bwana Yesu asifiwe. Labda ningetoa mfano mzuri Danieli alivyokuwa ametupwa kwenye lile tundu la simba. Danieli alipotupwa kwenye lile tundu la simba, expectations zilikuwa kwamba akiingia kule, wakienda kuangalia watakutana na nini? Watakutana na mifupa, kwa sababu atakuwa ameisha, amemalizika. Hizo zilikuwa ni expectation, ni taraja ambazo wanatarajia wao. Na Yesu anatarajia wao. Kuna mdudu alikuwa ananichanganya hapo. Hiyo ni taraja ambayo wao walikuwa wanatarajia yatatokea, lakini haikutokea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia kule sasa, kilichotokea wao walikuwa wanacheza na wale simba kama sijui nini, kwa sababu nikisema hata watacheza na ng'ombe, hata ng'ombe naye wakati mwingine akiona binadamu anajidefend. Sijui walikuwa wanacheza na wale watu kama na wale simba kama nini. Nafikiri walikuwa wanacheza na wale simba kama matoi labda, sababu walikuwa wamekaa tu simba na wenyewe, yani ni kama walikuwa wameona kama vile simba mwenzao naye kaingia mle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwa mwanadamu kuna vitu ambavyo haviwezekaniki, lakini kwa Mungu vyote vinawezekanika. Na ili Mungu aitwe Mungu ni lazima afanye yale ambayo akili zako hayawezi kuelewa wala akili yako haiwezi kufanya. Kwa hiyo Mungu anaitwa Mungu muumbaji kwa sababu ya yale mambo ambayo akili zako wewe hayawezi kufikiri kwamba yatafanyika. Tukisoma katika ile Zaburi 77:14, neno la Mungu linasema, wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako katika mataifa. Wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako katika mataifa. So it takes faith, inatakiwa tu imani kwa wewe kuamini ya kwamba Mungu atafanya yasiyowezekanika. Katika hilo hilo ambalo unaona kabisa kwamba hili haliwezekaniki, wewe ni mwanadamu, unaona kabisa napitia katika situation ambayo kwa kweli sijui nitatoboaje, sijui hapa yatawezekanikaje, sijui hapa itakuwa kuwaje. Lakini nakwambia hilo, katika hilo hilo ambalo unaona kwamba haliwezekaniki, utakapolipeleka mbele za Mungu na kumwachia Mungu yeye atende, atasababisha kile ambacho unaona wewe kwamba hakiwezekaniki kiwezekaniki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile ambalo unaona haliwezekaniki, Mungu atasababisha lifanyike, liwezekanike. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika ile Marko 10:27, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu. Sio maana yake, ndio maana yake yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo kwa mwanadamu, kwenye usome kwenye ile Marko 10:27, kwa mwanadamu haiwezekaniki, ila yote yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kibinadamu ukiangalia haiwezekani. Inawezekana umekuja kwenye hii channel, kuna situation unapitia ambayo kila ukiangalia unaona kama vile hapa sasa sijui kama kuna kitu cha, yaani unatamani ujifiche katika shimo. Unatamani ujifiche mahali ukae ujifiche, unasema hivi hapa kitu hivi, hivi hapa nitatoboaje? Haya mambo yatakuwaje? Hii aibu unayopitia itakuwaje? Yatakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kipindi nilipitia kwenye issue ambayo ilikuwa ni aibu. Ni aibu. Lakini nikajitia moyo, nikamwambia Mungu, na kuachia wewe katika hili. Hakuna atakaye nielewa katika hii situation. Siwezi nikakaa nikasimulia mtu akanielewa. Lakini mimi ninaamini Mungu utanisaidia. Nikaweka imani yangu kwa Mungu kwamba Mungu utatokea tu. Najua utafanya. Na kweli Mungu akanitokea na akafanya. Na nikaendelea maisha yangu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na unawezekana ukapita katika situation unaosema Mungu, mimi sijui hapa inakuwaje. Sijui hapa ninatoka toka vipi. Kwa mwanadamu haiwezekaniki, Ila kwa Mungu yote yanawezekanika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Mungu huwa anafanya yasiyowezekanike yawezekanike? Kwanza ni kwa sababu ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anatenda muujiza kulingana na mapenzi yake. Hatulazimishi muujiza wa Mungu, bali Mungu huwa anaangalia mapenzi yake ili afanye. Ndio maana kwenye Biblia Mungu, Bwana Yesu anatufundisha, anasema mtakapoomba ombeni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani. Bwana Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kwa mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anafanya muujiza kulingana na mapenzi yake. Yaani huwezi ukalazimisha muujiza utendeke kwako. Anaponya kulingana na mapenzi yake. Kuna wakati mwingine unaweza kumuomba Mungu lakini mapenzi yake akawa sio yule mtu apone. Mapenzi yake akawa sio yule mtu apone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya sawa sawa na mapenzi yake. Katika jina la Yesu Kristo. Tukisoma kwenye ile Yohana 5:30, neno la Mungu linasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyafuati mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yaliyonipeleka. Kwa hiyo hata Bwana Yesu alipokuwa akifanya kazi, alikuwa anazifanya kulingana na mapenzi ya Mungu, kwamba ninafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la pili, Mungu anafanya mambo na anafanya yasiyowezekanika kwa utukufu wa jina lake. Huwa anafanya mambo kwa ajili ya kulitukuza jina lake. Tukisoma ile Yohana 11:4, neno la Mungu linasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilitokea pale ambapo wale kina Martha na dada yake walimfuata Yesu wakamueleza kwamba Lazaro anaumwa, yule ambaye ni rafiki yako sana ni mgonjwa. Lakini alichokisema, alisema huo ugonjwa huo sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nitakuja. Basi wakaondoka kwa imani wakasema atakuja, lakini Lazaro alifariki. Lakini alivyokufa ilionekanika kwamba basi tena, kwa sababu tulikuwa tunamuita Yesu ili amponye, lakini sasa hawezi tena, ameshakufa. Sasa kitu gani tena kingine kitakachofanyika hapo? Kumbuka Yesu aliwaambia kwamba ule ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo alipofika pale Bwana Yesu akamfufua Lazaro. Alimuita tu Lazaro njoo, kwa sababu yeye ana mamlaka. Kwa sababu yeye ana mamlaka, kinywa chake kina mamlaka. Kwa hiyo akiita kile kitu kinaitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alimuita tu Lazaro njoo. Lazaro akatoka kule alipo akafufuka. Kwa hiyo Mungu akatukuzwa kutokana na lile. Kwa hiyo kuna mambo yanaweza akatokea maishani mwako ukajilaumu sana, ukalalamika sana, lakini yakawa kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi mimi nilivyokuwa chuo. Mimi niliokoka nilivyokuwa chuoni. Nilivyokuwa chuoni, kuna neno fulani nilitoka kwa mzazi wangu mmoja wapo. Akaniambia, wewe umeokoka, alafu huko unakoenda huko kwenye hizo ibada zako huko utafeli wewe. Sasa si ikatokea bwana. Kafeli. Nikapata, siwezi kusema, lakini nilifeli, nilimlilia sana Mungu. Nikamwambia Mungu, sasa hapa inakuwaje?
What are we proving sasa hapa? Mbona tena yale ambayo nimeambiwa yanatokea na mimi ndio nimeokoka? Alichokifanya Mungu alikifanya kwa utukufu wa jina lake. Maana alirudisha pale chuo, na sio kunirudisha tena pale chuo, alinitoa na kunipeleka nje ya nchi. Yote alikuwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku hiyo kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea katika maisha yako, kayaona kama vile sasa hapa basi tena tumemaliza, mimi tena hapa basi, mimi tena hapa nimekwisha. Lakini kuna mambo yanayotokea kwa utukufu wa jina lake. Unaweza ukasema okay, jamani, mimi tena haya mambo tena ya ndoa yameshanishinda. Anatokea huyu anasema anataka kunioa, anaenda mpaka kwetu analipa mahari, alafu hakuna kitu kinachotokea. Anatokea huyu anaenda kwetu analipa mahari, alafu anaishia mitini, mimi tena basi. Lakini mimi hapa nipo kwa ajili ya kukuambia kwamba kila linalotokea kwenye maisha yako, kwanza Mungu akitaka kufanya jambo atafanya kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Atabadilisha situation ambayo unapitia kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Atakuponya huo ugonjwa ambao unaona kwamba hauwezekaniki kuponywa, yaani madaktari wenyewe hawana dawa, hawana tiba. Atakuponya kwa sababu ya utukufu wa jina lake, kwamba jina lake lisitukanwe. Mungu hapendi jina lake litukanwe hata siku moja. Na ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Hivi ushawahi kuona mwanaume ambaye ana wivu kwa mke wake? Anakuwa na wivu kwa mke wake kiasi ambacho hataki aonekane kwamba ameshindwa kumtunza mke wake. Kwa hiyo atafanya kila njia to prove a point kwamba mimi ni mwanaume na mimi ninaweza kufanya 1 2 3. Ndivyo Mungu alivyokuwa na wivu kwako. Anataka pia kuprove a point. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi ni Mungu, mimi ni baba yake huyu. Mtafanya mnalolifanya, lakini hakitafanikiwa kwa sababu mimi ndio baba yake huyu na ndio nitakayemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio na Mungu anafanya. Anasema nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya na kutenda miujiza, yani yasiyowezekanika kwa utukufu wa jina lake. Miujiza ipo. Uponyaji upo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha, sikupanga kabisa kukiongea, lakini nimeona nikiongea kuhusiana na utoaji, yani utoaji wa sadaka. Unajua, mfano mimi kipindi naokoka, pengine hata kabla mimi sijaokoka, miaka hiyo ya nyuma, kwenye hizo injili za nyuma, watu walikuwa wakifundisha kwa habari ya utoaji, wanasikia sana na wana respond na wanatoa. Lakini sasa adui ameingia hapo katikati, kwa sababu anaelewa nini maana ya utoaji na utoaji unafanya nini kwetu, na ninapomtolea Mungu sadaka ni kitu gani kinatokea kwenye maisha yangu. Lakini adui amebadilisha hilo ili kana kwamba ionekanike vingine, tusipate tena zile baraka ambazo Mungu ametuahidia kuzipata kwa sababu ya utoaji. Kwa nini? Kumetokea na watu wengi ambao wamekuwa ni manabii feki, watumishi feki ambao wanahimiza watu kutoa, watu wanaibiwa mali zao, Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni strategy ambayo adui ameingiza katika kanisa kwa lengo la kusababisha watu wasimtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, unapotoa unamtolea, utoe kwa ajili ya mwanadamu, bali unatoa kwa ajili ya Mungu. Yaani dhamira yako ndani, uweke dhamira na kudhamiria ya kwamba ninatoa kwa sababu ninamtolea Mungu, kwa sababu tayari neno lake linaniambia hivi, atoa, anitoe.
au kwa sababu nimesukumwa ndani yangu kwa ajili ya kutoa sadaka, ndio unatoa. Lakini sasa hivi imekuwa sasa hadi watumishi tunaogopa. Sasa nikisema wanaogopa nakuwa nimejitoa. Tunaogopa kuwahimiza watu kwa habari ya utoaji. Kwa nini? Kwa sababu sasa ukishaanza kuhimiza kwenye habari ya utoaji unaonekana wewe ndio unayetaka. Sio kwamba unataka kuwafundisha watu kwamba ni formula. Wewe unapoenda kule kwa mganga kienyeji unaanza kwanza kuweka sadaka. Kwa sababu gani? Uko kwenye ile madhabahu, unataka kupokea vya ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa. Kwa hiyo ni hivyo hivyo unapoenda mahali ambapo kuna madhabahu unapokea sadaka. Ni sehemu ya ile ibada, ni sehemu ya kile ambacho kinafanyika mahali pale. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kwa sasa hivi, kwa sisi, kwa wahubiri wa sasa hivi ambao tunamtumikia Mungu, ndio unashindwa kuhimiza kwa habari ya utoaji. Wakati mwingine mtu mwingine hataki kabisa hata kupokea, kitu ambacho sio sahihi. Yaani ukiwa kama mtumishi wa Mungu ni lazima upokee sadaka zile ambazo watu wanakuja wanatoa. Kwa sababu gani? Wanapokuwa wanatoa ni Mungu anataka awabariki. Sasa Mungu anataka, anapotaka kuwabariki au Mungu anapotaka kufanya kitu kwa ajili yao, lazima Mungu apitie katika madhabahu fulani. Kwa hiyo anasema mimi nataka nipitie madhabahu ya hii Sword of Spirit. Kwa hiyo kama nataka nipitie kwenye hii madhabahu, toa kwenye hii madhabahu. Toa hapa kwenye hiki ninachokifanya. Sasa yule ambaye anapokea, yule mtumishi mwingine anakataa, hataki kupokea kwa sababu labda anaona kama atafikiriwa kwamba anachukua hela za watu. Lakini sio, inatakiwa kupokea. Kuna mtumishi mmoja alishawahi kufanya kitu kama hicho. Yaani alikuwa ni mtumishi na kanisa kabisa. Na so unakuwa mtu una kanisa lakini unakuwa una shughuli zako zingine unafanya, kwa hiyo kuna mahali una pesa zako unapata, hutegemei sadaka za waumini. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivyo na akawa zile sadaka hachukui hata shilingi, zote zinaenda kwenye uendeshaji labda wa kanisa, kwenye kufanya hiki, kwenye kufanya hiki. Mungu akaja akasema na yeye kwamba anachokifanya sio sahihi. Ni lazima yeye kama kuhani wa madhabahu, mtumishi wa ile madhabahu, ni lazima upokee vilivyoko katika madhabahu. Kwamba wanapokuwa wanatoa ni lazima uchukue vile ambavyo ni vya madhabahu. Alafu wewe unaweza sasa ukauliza kwa Mungu, Mungu, nimepokea shilingi 5,000. Huyu aliyetoa hii 5,000 una makusudi naye nini? Na hii 5,000 nikaifanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusudi gani kwenye hili? Kwa hiyo Mungu anawezekana anataka kupitisha ile 5,000, apitishe kwako iende kwa fulani. Pia hiyo inakuwa huwa ipo. Au inapitisha ile 5,000 kupitia kwenye madhabahu iende kwenye watoto yatima, au iende kwa mtu fulani mjane, au iende kwa mtu fulani, au iende ikafanya jambo fulani katika madhabahu ambacho wewe ulikuwa unapanga kabisa kifanyike hicho kitu, lakini Mungu akakwambia inatakiwa kifanyike kitu fulani. Kwa hiyo ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nini nimeingia huko, lakini nilikuwa nataka kuongea pia kwa habari ya miujiza. Ndio maana nikajikuta nimeingia kwenye upande wa utoaji, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alizungumza na mimi kwa habari ya hicho. Kwenye ishu pia ya miujiza, ni kweli sasa hivi watu tena wanakuwa hawana imani tena na mambo ya miujiza na uponyaji na kufunguliwa na matendo makuu ya Mungu. Kwa nini hawaamini tena? Kwa sababu shetani tayari alishachomeka watu wake, ameshapanda magugu kila mahali. Kwa hiyo watu wameshaona miujiza feki, watu wameshaona vitu vya ajabu ajabu vinafanyika, watu wameshaona mambo ya ajabu ajabu ya tofauti ya watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, kiasi ambacho sasa imani yao imetoka tena, haiko tena kwa Mungu. Kwa hiyo wanaona kama Mungu sio Mungu ambaye anaweza kufanya miujiza. Hawaweki tena imani. Wanaona kama vile sasa hawa ni wale wale wapigaji, hawa ni wale wale ambao wanataka kula hela zetu, Hawa ni wale wale ambao wanataka kuchuma kutoka kwetu. Lakini Mungu yupo na watumishi wake wa Mungu, watumishi wake wapo. Na kwa sababu neno lake bado lipo wala halitaenda popote. Neno lake bado lipo. Na neno lake lipo, kama lipo bado neno lake linasema kwamba Mungu amewapa watu karama ya uponyaji, karama ya miujiza. Kumbuka karama ya miujiza ipo. Kwa hiyo kuna karama pia ya miujiza. Kwa hiyo miujiza bado ipo, uponyaji upo, na Mungu bado anafanya. Mungu bado anaponya, Mungu bado anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila miujiza ni nguvu za giza. Sio kila uponyaji unaoona ni nguvu za giza. Na kutia moyo, rudisha imani yako kwa Mungu. Kwa sababu usipokuwa na imani pia ni dhambi. Na ukiwa na imani unahesabiwa kuwa haki. Kwa hiyo rudisha imani yako kwa Mungu. Adui amefanya hivyo ili imani ipotee duniani. Watu wapoteze imani yao kwa Mungu aliye hai. Watu wapoteze imani yao na kuona kwamba Mungu hafanyi, na kuona kwamba si kweli kwamba Mungu anafanya. Lakini Mungu bado anatenda na Mungu bado anafanya miujiza, anafanya, bado Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kuponya Mungu, mimi hapa ninaomba, lakini anayefanya sio mimi, anayefanya ni Mungu. Yaani anayeponya ni Mungu. Mungu ameweka karama kwangu, Mungu ameniita. Mfano kama mimi, Mungu ameniita kwamba nimtumikie, ni mtumishi wake. Kwa hiyo ninatumika katika madhabahu kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kile ambacho Mungu Roho Mtakatifu ananiongoza kwa habari ya kufundisha, ndicho hicho ambacho ninakifundisha, ndicho hicho ambacho ninakisema, ndicho hicho ambacho ninakifanya. Na kuna wakati mwingine mtu anaweza akazungumza na wewe na akawa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana watumishi wengi, hata mimi wakati mwingine nakuwa sio mtu wa kutaka kupiga story sana na kuzungumza sana na watu. Kwa sababu gani? Kuna wakati unaweza ukawa mtu wa kupiga story na kuzungumza na watu, alafu Roho Mtakatifu wakati unahubiri akazungumza na mtu ambaye ulikuwa naye unapiga naye story, akafikiri kwamba unamsema kwa sababu ulisikia, kumbe hata kile ambacho unazungumza wewe hata hukukisikia. Wewe ni Roho wa Mungu anakutumia, na Roho Mtakatifu anazungumza na yule mtu direct. Sasa Roho Mtakatifu anapozungumza na yule mtu direct, anakwazika na anaona kama vile ni wewe ndio unayeongea hicho kitu. Lakini ni Roho wa Mungu ndio anayeongea na wewe. Ni Roho Mtakatifu ndio ambaye anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imekuwa sasa mwisho wa siku watumishi wengi huwa sio watu wa kujichanganya sana. Kwa sababu naweza nikajichanganya sana na watu. Nikaja siku hapa nikahubiri neno, ukasema nimesemwa mimi. Lakini kumbe ikawa ni Roho Mtakatifu ndio ambaye anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo, endelea, rudisha imani katika neno la Mungu. Rudisha imani kwamba Yesu anaponya, rudisha imani Yesu anafungua, rudisha imani ya kwamba Mungu yupo, rudisha imani yako ya kwamba miujiza ipo duniani. Na utakapoambiwa ufanye jambo kwa namna ya imani, unaweza ukalifanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Kitu kingine ni udhihirisho wa kazi zake. Mungu huwa anafanya ili kudhihirisha kazi zake. Kwenye ile Yohana 9 kuanzia ule mstari wa kwanza, tunaona wanafunzi wanauliza kwa habari ya mtu ambaye alikuwa ni kipofu toka akiwa amezaliwa. Wakauliza, je, huyu nani kafanya dhambi kati yao? Ni yeye au wazazi wake ndio wamefanya dhambi ndio maana akawa hivi alivyo? Yesu akasema hapana, hajafanya dhambi yeye wala hawajafanya dhambi wazazi wake, ila ili kazi za Mungu zidhihirishwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatokea kwako ili kazi ya Mungu idhihirishwe. Kazi ya Mungu inadhihirishwaje? Pale ambapo utaenda kupokea uponyaji, pale ambapo Mungu atakufungua na kukutoa kwenye hiyo situation, pale ambapo Mungu atakufungua na kukuenlighten kwa habari ya kitu Kitu gani ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo Mungu atakufungua na kukuonyesha kwamba hili ndilo sahihi na hili ndilo nimeruhusu. Mfano, tunaisoma Biblia ambayo ina vitabu 66, lakini pia kuna vitabu vingine ambavyo havikuwekwa kwenye Biblia, kwa hiyo sio Biblia, ni vitabu ambavyo vilikataliwa. Kwa nini vilikataliwa? Kwa sababu hatujui nani aliandika hivyo vitabu, kwa sababu kwenye Biblia vyote viliandikwa, vilikuwa vina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu aliwaongoza hao watu waviandike, alafu waviweke kuvicompile pamoja. Na Roho wa Mungu anazidi kufundisha, anazidi kufundisha. Kwa kuna vitabu ambavyo viliachwa. Hivyo ambavyo viliachwa havikuwekwa pamoja na Biblia kwa sababu vinakuwa na contradiction. Yaani vinazungumza tofauti na vitabu vingine, vinazungumza tofauti na Injili inavyosema. Kwa hivyo vitabu havikuwekwa viwe part ya Biblia. Lakini sasa hivi kwa sababu sasa adui ameshaenda kwenye sadaka, kashaenda kwenye mambo ya miujiza, kashaenda kwenye mambo ya uponyaji, kashaenda kwenye nini, sasa hivi amekuja kwenye neno kwamba sasa nawamaliza kabisa hao. Kwa hiyo sasa hivi vinatumika, kuna watu wengi wanatumia theolojia ya vitabu ambavyo haviko tena kwenye Biblia, ambapo hivyo vitabu na theolojia vyao vina contradict Bible, yaani vina contradict the whole Bible. Kwa hiyo wanavisoma vile vitabu ambavyo vilikuwa vimekataliwa, wanawafundisha na kuviweka kana kwamba viko kwenye Biblia na kwamba hii Biblia ndio inatakiwa kuchambuliwa kwa namna ya vitabu vilivyoachwa. Kwa hiyo haya yanakuja kuwa mafundisho potofu na yanakuja kucontradict sasa Biblia. Kwa hiyo Mungu huwa anatenda matendo ya Biblia, matendo ya miujiza kudhihirisha kazi zake. Kwa hivyo vitabu vinakuwa vinapinga sasa haya ninayoyaongea hapa, vinapinga kuhusiana na kufanya yasiyowezekanika, ya kwamba Mungu anaweza kufanya yasiyowezekanika, ya kwamba jina la Yesu linaweza kufanya yasiyowezekanika. Vinaenda kudisprove hiyo fact. Vinaenda kudisprove the fact kwamba jina la Yesu ndio kuu kuliko majina yote. Inaenda kudisprove hiyo fact. Inaenda kudisprove fact ya Roho Mtakatifu. Na ukumbuke kabisa kwamba dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu, kuna kwenye neno limeandika kwamba mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufuru kunapokufuru Roho Mtakatifu. Kukufuru Roho Mtakatifu ni kama unapinga neno lake, unapinga neno lake kabisa, unapinga vyote, unapinga kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa habari ya karama zote, wewe unapinga kwamba hakuna hicho kitu, hakuna karama, hakuna uweza, hakuna nguvu, malaika sijui, Roho Mtakatifu sijui nini, mimi sitaki kurifaa, sijui vitu gani vinazungumzwa, lakini nimesikia kusema hivyo kwa habari ya Roho wa Mungu kwamba kuna mafundisho mengine anaweza akafundishwa au utayasikia baada ya hapa ambayo yatakuwa yanapinga na yanakinzana kwa habari ya Roho Mtakatifu, yanakinzana kwa habari ya utakatifu na wewe kuishi maisha matakatifu. Kuna mtu atakwambia kwamba dhambi ni kile unachojisikia, unachohisi. Kuna mtu atakwambia dhambi ni kitu tu kiko tu akilini mwako, dhambi hakuna. Yote haya yanapinzana na Roho Mtakatifu, yanapingana na Roho wa Mungu. Kwa hiyo triki saizi iliyokuwepo ya adui ni kuhakikisha wewe hauingii kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Triki ya adui ni kwamba hauingii kabisa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ya kupasa kuwa makini, kwa maana hizi ni nyakati za mwisho. Kwa maana hizi ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo tukae katika Biblia, tukae katika hili neno la Mungu ambalo tunalisoma kila siku. Biblia yenye vitabu 66. Na tumuombe Mungu Roho Mtakatifu. Unaposoma mwambie Roho wa Mungu akufunulie.
na akuonyeshe na akusaidie kuweza kulielewa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anatenda, anafanya yasiyowezekanika. Nikisema yasiyowezekanika namaanisha muujiza. Shapakataya. Anatenda muujiza kwa sababu anataka kudhihirisha kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Unaniona ninakuwa kama nataka kunena kwa lugha, nataka kufanya nini? Kwa sababu I feel that anointing ya Roho Mtakatifu na feel anointing iliyoko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna hiyo anointing, na lazima kuna kitu ambacho Mungu anataka kukufanyia wewe ambaye unasikiliza. Kuna jambo Mungu anaweza atakufanyia ambalo ni la muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu atakufanyia. Nikisema muujiza namaanisha ni kitu ambacho hakiwezekaniki kibinadamu, bali kwa Mungu. Na muujiza sio wewe unaopanga kwamba kitu fulani ndio kifanyike, ila ni kile ambacho Mungu anakifanya kulingana na mapenzi yake. Ndicho hicho ambacho Mungu anaenda kukifanya kwako. Yaani muujiza ni pale ambapo unaomba kazi alafu inakuja kazi bila interview. Sijui kama unanipata. Inakuja kazi bila interview. Haleluya. Muujiza ni pale ambapo zile dalili ulizokuwa unaziona za ugonjwa fulani hamna tena. Haleluya. Unakuta tayari umepona. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza ni pale ambapo kuna mambo unayafanya wewe mwenyewe unashangaa yamefanyikaje, yametendekaje. Kuna mtu mmoja mimi nilikuwa naomba naye. Kipindi hicho nilikuwa nje ya nchi. Nikawa naomba na dada mmoja hivi. Huyo dada ana macho ya kuona. Ana macho kweli kweli. Kwa hiyo nilivyokuwa na yaani macho na maisha ya rohoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba naye. Na kila nikiomba naye nikikemea, nakemea zile roho zinamtoka. Na baada nikiwa naomba naye, baada ya kumaliza kuomba naye akaniambia, ulivyokuwa unaniombea nilikuwa naona kabisa kuna roho ya chui inaniondoka. Yaani yeye anaona roho zinavyopanda na kuondoka, zinavyopanda na kuondoka. Unavyoniombea naona, na mimi ninavyoomba namuona kabisa. Unajua mtu unapomwombea kama amebeba roho fulani ya mnyama, kama alibeba roho ya twiga, unaona kabisa jinsi anavyolinga. Kwa hiyo alikuwa yeye anafanya hivi, anafanya hivi, mimi naendelea kuomba. Ila yeye katika ulimwengu wa roho anaombewa, lakini bado yuko active in the spirit. Anaona kabisa kuna roho ya twiga inaondoka. Nikatoka naye nikasema huyu ngoja niende nikaombe naye ndani kwenye kichumba, maana tulikuwa tumekaa sehemu kidogo iko nje, na ni sehemu ambayo inakuwa ina kamera ina nini, kwa ilikuwa ni chuo. Nikasema hapa tutoke tuende kwenye kichumba kile kuomba. Nimefika pale nataka kuomba naye, na push tu hivi katika spirit, mikono yangu, akazunguka akasomersault kwenye kile chumba kizima. Na ni kwamba alikuwa yeye amejiandaa in the spirit kwamba hiki ndio kitu kinachoenda kunitokea. Tulifanya vile mpaka baadaye alifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ule utumishi ndani mwake ukawa unaendelea kufanya kazi. Kwa kuna yale matendo ambayo tunayasema ni matendo ya miujiza. Yaani ni kitu ambacho kwa akili zako wewe hayawezekaniki, ila kwa Mungu inawezekanika. Ushuhuda mwingine ni ushuhuda wa dada mmoja. Nilikuwa naomba naye, alikuwa jicho hili lilikuwa limevimba kabisa na ni jekundu kabisa, na alikuwa limemfunga, yani haoni. Nikaanza kuomba naye. Mimi nilikuwa naomba kwa imani. Nimeomba naye, nimeomba naye, nimemaliza, lile jicho lika shrink. Sasa mimi situngi, sio kama natunga. Lili shrink, yani lilinywea na likafunguka pale pale. Pale pale lilinywea likafunguka.
Hata mimi nayeomba nashangaa. Sio kwamba alikuwa mimi hapa natarajia, yaani mimi mwenyewe nayeomba nashangaa kwamba he, jicho limefunguka. Mimi mwenyewe nikawa na mimi nashangaa na yeye anashangaa. Kwa hiyo ndio maana nasema yako matendo ya miujiza na Mungu anaweza. Mungu alinitumia mimi ambaye sijawahi kwenda kwa mganga kienyeji maisha yangu yote, kwamba labda nilienda kwa mganga kienyeji afu nikachukua nguvu, au labda nilienda kwenye watu wa sijui wa Freemason sijui wa nani nikabeba nguvu. Mimi mwenyewe nimemuona Mungu nikamthibitisha kwamba Mungu ni Mungu wa matendo ya miujiza. Na ndio maana nasema kama vile ninavyoshuhudia, nashuhudia kwa sababu kuna watu walishuhudia. Na wewe pia ambaye unasikiliza, chochote kile ambacho Mungu amekutendea kupitia hii huduma ya kupasa kufanya nini? Kushuhudia. Kwa sababu kushuhudia kuna mjenga kwanza yule ambaye anafanya ile huduma, na kuna mthibitisho. Lakini pia kuna wajenga watu wengine ambao hawana imani wakaamini ya kwamba Mungu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakukaribisha pia utoe ushuhuda. Kama una shuhuda yako, basi unaweza ukanitumia ushuhuda wako kupitia kwenye hizo namba ambazo ziko hapo. Ukatuma ushuhuda wako ukasema, kupitia kwenye hii madhabahu mtumishi, mimi nilikuwa 1 2 3 na sasa hivi Mungu amefanya hiki na hiki. Nitaomba ili Mungu afanye zaidi kwako, kwa maana umemthibitisha Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba umemtukuza Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna umuhimu sana wa kushuhudia kwa habari ya kile ambacho Mungu anakifanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu kushuhudia ili kwamba watu waamini yako matendo ya miujiza. Uponyaji upo. Na leo mimi ninakutia moyo wewe ambaye umekata tamaa, umeshaona, umetembea sana, shetani amekutembeza kwenye huduma za kipepo, amekutembeza kwenye huduma feki nyingi sana kiasi ambacho umekata tamaa, unaona kweli Mungu hayupo, ni uongo. Sivyo unavyofikiria. Sivyo unavyofikiria. Mungu yupo na bado anatenda miujiza, anatenda miujiza. Mungu yupo na bado anaponya. Mungu yupo na bado anatenda, anaweza akakuponya hata ukiwa kwenye chumba chako peke yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakutia moyo kwamba endelea kuliamini jina hili la Yesu, kwamba ni jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba Mungu akufungue ili usiendelee, kwa sababu unapokuwa umeenda kwenye maeneo fulani ambayo ni madhabahu ambazo labda sio za kweli, sio madhabahu za giza. Amini, ni madhabahu za giza. Unapokuwa umeenda sasa, naposema madhabahu za giza simaanishi kabisa mganga wa kienyeji. Yaani inaweza ikawa mganga wa kienyeji, simaanishi mganga wa kienyeji, namaanisha kabisa umeingia sehemu unasema hapa ni kanisani, na unaona kabisa hii ni madhabahu, na unamuita huyu ni mtumishi wa Mungu, unamuita huyu ni nabii. Wengi wanajiita, wanapenda kujiita manabii wakati ni waganga wa kienyeji. Wanasema wewe huyu hapa ni nabii mtume, kavaa suti, kavaa nini, na unaona kabisa pale anatendeka matendo, lakini walichokutenda huwezi kwa kusimulia. Sasa ile roho, hata ukienda sehemu sahihi ukaanza kufunguliwa, hawatakuacha ukae hapo kwa muda mrefu. Ile roho itaendelea kutaka kukupeleka kwenye maeneo yanayofanana na hayo ambayo tena sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama ukienda kwenye madhabahu sahihi ambayo kuna mtumishi wa Mungu na ukafunguliwa, zile roho za kutoa za kupeleka tena kule kwenye madhabahu zao ambazo sio sahihi, ili kukukandamiza zaidi, ili kupata tena fundisho lingine ambalo tena sio sahihi, ambalo litakukandamiza tena. Utarudi kule kule na utakata kabisa tamaa na kusema Mungu kweli hayupo. Mungu yupo na Mungu bado anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kukaa na kusema enough is enough, Lord God, I am tired. I am tired of this deception. Nimechoka na deception, nimechoka na kudanganywa kila mahali, naenda hapa nadanganywa, naenda mahali hapa nadanganywa. Nahitaji Mungu unitokee wewe mwenyewe na unipeleke sehemu sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Nipeleke sehemu sahihi, na Mungu atakupeleka sehemu sahihi, atakutoa sehemu ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ninakutia moyo na leo ninakueleza kwamba samahani, yani hapa nilipo pana joto sana. Kwa hiyo leo ninakutia moyo kwamba kwa Mungu yote yanawezekanika na Mungu anaweza kutenda. Usikate tamaa kwa habari ya utoaji. Usikate tamaa kwa habari, kwa sababu labda kuna mtu fulani kasema kitu fulani, kwa hiyo mimi sitoi tena. Usikate tamaa. Usikate tamaa kwa habari ya Mungu kwamba anatenda muujiza, kwa sababu Mungu hatendi muujiza. Mimi nitakachofanya nitasoma tu Biblia, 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 Biblia. Au nitafanya tusome Biblia tu, muujiza wangu utatokea katika Biblia. Ni sahihi. Soma neno la Mungu litakuponya, ni sahihi. Lakini pia Roho wa Mungu amegawa vipawa. Kwa hiyo kuna yule aliyebeba kipawa cha miujiza, kuna yule ambaye amebeba kipawa usakata cha uponyaji, raposata kataya rabasikataya rapasata kashikataya rekapasaya. Na mimi leo ninakutamkia ukapokee muujiza, ukapokee muujiza wa dola, ukapokee muujiza wa dola, ukapokee muujiza wa dola kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akakuonekanie, Mungu akakutendee. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Mungu akubariki siku ya leo. Ninaamini kuna kitu umekipata, ninaamini utaenda kukifanyia kazi. Jumapili ya leo ninakutia moyo. Mungu ni Mungu na bado ataitwa Mungu. Yule aliyekufanyia mambo mabaya anapigwa leo. Yule aliyekufanyia ushetani anapigwa leo. Yule aliyekufanyia uchawi anapigwa leo, anaangushwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyekufanyia ushirikina anapigwa leo, anaangushwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana kwa Mungu yote yanawezekanika. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Shalom, shalom.